اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
Wewe ulikuwa unataka kuuliza swali la Muhammad, asema kwanza halimo katika tulichokisoma leo. Swali lake lasema kuweka dawa katika nyele kwa mwanamume ni haramu, si ndio ulivyosikia hivyo? Kwa mwanamume haifai kuweka dawa katika nini? Katika nyele. Dawa ziko sampuli mbili, sikize vizuri. Dawa ziko sampuli ngapi? Mbili. Kuna ile dawa ambayo ni rangi ya hina. Kuna ile dawa ambayo ni rangi ya hina ambayo ukiitia kwenye nyele na rangi fulani, nyele huwa zina rangi kama ile. Ile haina mushkili, waweza ukaitumia, na ndio hata utaona baadhi ya watu waitumia kama ile. Tofauti ya rangi ni rangi nyeusi. Rangi nyeusi ndiyo ambayo hufai kuitumia. Ikiwa rangi nyeusi ndio ambayo ni haramu kuitumia, haswa ikiwa lengo lako ni at-taghrir. At-taghrir Kiswahili ni kudanganya, hufai kuitumia. Mathalan, una mvi na umependa kwenda kuposa nyumba fulani, lakini shaka yako, mimi kwenda kuposa nyumba ile na nina mvi nitakataliwa, nitaonekana mzee. Basi ni haramu kujipaka dawa ile nyeusi ili uonekane bado ni barobaro, uende binti ya watu adanganyike, aone kwamba naolewa na mtu miaka 25, miaka 30, kumbe akitahamaki dawa ikiisha, kumbe mtu mwenyewe takriban ni miaka 60, 70, lakini sura yako ni ngumu ngumu kidogo, ukaonekana wewe bado ni kijana. Hiyo haifai. Hiyo ndio twaita at-taghrir au twaita ni kuhadaa. Hiyo haifai. Tufahamiana? Na mifano kama hiyo. Nimesema rangi ya hina waweza, lakini tumesema rangi ya kuzifanya nyele zako au ndevu zionekane nyeusi, uonekane wewe huna mvi, tumesema haifai, hasa ikiwa lengo lako nini? Ni at-taghrir. Je, kuna mahali yafaa kutumia hiyo rangi nyeusi? Naam, kuna mahali yafaa. Wapi? Katika jihadi. Tumekwenda kupigana jihadi na makafiri, lakini wanaokwenda kupigana jihadi wengi ni watu wazima wazima, yani wengi wao wana mvi. Ni vizuri wakati huo nyele zetu na ndevu zetu tuzipake rangi nyeusi sote, ili wale makafiri tunaokwenda kupigana na wao wakituona kwamba videvu vyetu ni vyeusi, Na wakiona kwamba nyele zetu ni nyeusi, wajue ya kwamba wapigane na mabarobaro wenzao, hawapigani na watu wazima. Kwa sababu wakenda wakiona, mbona watu wote hawa vichwa vyeupe, mbona hawa tupigane na watu wazee wazee, wale watakuwa na morali kwamba hawa hawatuwezi, tutawaua. Lakini waonaje wakisimama wakiangalia vichwa vyote waona vyeusi, wakiangalia ndevu kila muona ndevu zake ni nyeusi, watajenga ile fikra ya kwamba tunaopigana nao ni watu mabarobaro wenye nguvu kama ambavyo sisi tuna nguvu. Imefahamika maneno? Wallahu a'lam. Naam. Wazungumzia chemicals za kuzifanya dawa ziwe nini? Nywele ziwe nyororo, ziwe laini, sio masala ya kuwa nyeusi. Naam. Chochote ambacho kimewekwa matumizi yake ya wanawake peke yake, mwanamume hafai kukitumia. Jawabu lake ni hilo. Chochote ambacho kimewekwa kitumiwe na wanawake peke yake, mwanamume hafai kukitumia. Ikiwa hiyo dawa imewekwa ni ya wanawake tu, na mimi sijui kama kuna dawa ya nywele ambayo ni ya wanawake tu, lakini kama iko dawa ambayo imewekwa ni ya wanawake tu waitumie wao, basi mwanamume hafai kuitumia. Ikiwa hiyo dawa iliyowekwa iweze ikatumika na pande zote mbili, sawa, hayo mafuta mathalan, au hiyo dawa yaweze ikatumika na wanaume na wanawake, hakuna makosa mwanamume akiitumia. Umenifahamu nafikiri? Kwa hivyo tutaiangalia hiyo dawa, ndicho kipimo chake, ni ya mwanamke peke yake au hutumika kwa pande zote mbili. Kama ni pande zote mbili haina neno. Kama ya wanawake peke yake, basi ni makosa mwanamume kutumia kitu ambacho kimewekwa kwa ajili ya wanawake peke yake, na kaida itakayotumika itatumika al-urfu. Tutaangalia urfi yetu, hii dawa ilipowekwa ilikuwa itumike na kina nani? Wallahu aalam. Hasan. Hasan auliza swali asema, tuliposoma mlango wa ash-shafaa tumesoma ya kwamba ukimwombea mtu maombi mazuri basi na wewe utapata, na ukimwombea mtu maombi mabaya na wewe pia utapata. Swali lake laja hapa, je, ukimwombea mtu kwa Mwenyezi Mungu ampe mtu mabaya, yeye muombea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi fulani mfanye awe kipofu, agongwe na gari, si ndio hivyo, afukarike, awe yatembea na kuomba. Swali la Hasan auliza, je, na wewe utapata hivyo mabaya, si ndio? Swali lako ni zuri kwa hakika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maombi hukubali maombi ambayo ndani yake hakuna qati'atu rahimin wala hakuna ithmun. Hadithi imekuja, yustajabu li ahadikum, Mwenyezi Mungu humjibu mmoja wenu mwida katika yale maombi atakayoomba, hakuna ithmun wala hakuna qati'atu rahim, hakuna madhambi wala hakuna kukataa uzao. Kwa hivyo ukimwombea Mwenyezi Mungu mtu kwamba ya Rabbi mfanye fulani awe kipofu, hakuna sababu yoyote, basi umejisikia tu. Lillahi ta'ala, umejisikia Hasan, sasa huyu ustadhi wacha nimwombee Mungu agongwe ala sabil mithali, asije tena madarasa, tusisumbuke na makero yake. Napiga mfano yani. Naje ustadhi, hakuna sababu yoyote, tumefahamiana, umemwombea tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoyajibu maombi yako, kwa sababu hayo maombi ndani yake kuna ithmun. Hatoyajibu kwa sababu ndani yake yustajabu li ahadikum ma lam yad'u bi ithmin au qati'ati rahim. Naam, hadithi imekuja hivyo, mwida hajaomba mambo ya madhambi au kukataa uzao. Lakini tujalie sasa mimi nimekudhulumu, na hapo ilikuwa naja Tumesema kwanza umeomba, umeapiza kwa sababu umejisikia tu mwenyewe leo zinkutuma ukaamua uapize. Lakini kuna kumwapiza mtu kwa sababu amekudhulumu, amechukua chako. Tumefahamiana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijibu dua yako walau baada hin. Ataijibu dua yako mwida nimekudhulumu na ukaamka usiku ukaapiza ukaapiza ukaapiza, basi hakikisha dua yako hairudi patupu. Dua yako Mwenyezi Mungu ataipokea, lakini ni kwa njia hizi ambazo nitakutajia. Ataipokea kwa njia hizi. Ima atakujibu vile ulivyotaka. Ya Rabbi, mjalie bana awe hivi hivi hivi, vile ulivyotaka itakuwa hivyo hivi. Au Mwenyezi Mungu atakujibu kwa namna nyingine, si vile ulivyotaka, lakini amekujibu. Au Mwenyezi Mungu aweza asikujibu duniani, akaenda akakulipa wapi? Akakulipa akhera. Sawa? Au Mwenyezi Mungu akamuongoza yule mtu aliyekudhulumu akatubia akaja kuomba msamaha. Zote hizi ni katika majibu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hafundishwi namna ya kukulipizia. Yatosha wewe kumwambia mtu nimekuachia Mwenyezi Mungu, yatosha hilo. Ujamaa, nimekuachia Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ataangalia atakulipa nini, atakufanya nini. Hiyo ndio tafsiri yake. Kuliko kuketi ya Rabbi basi mjalie, mjalie, mjalie dhahiri. Kisha babu shafaa tulioizungumza sisi ni tofauti na swali lako. Tumesema babu shafaa katika taarifa nilisema shafaa nini? Ni kumwombea mtu kitu kwa mtu ambaye ameshindwa kukifikia. Ina maana shafaa tulizungumza sisi kwa sisi. Wewe yako uliozungumza si shafaa, yako umezungumza dua. Yeye wewe muomba Mwenyezi Mungu. Na kwa Mwenyezi Mungu hatuzungumzi ni shafaa hiyo. Tumefahamiana? Shafaa tumezungumza ni sisi kwa sisi. Wallahu a'lam. Naam, Umar.
Swali langu ni katika yule ambaye Ramadhani. Tunasema kwamba swali langu ni kwamba mimi soma Qur'ani nasoma ama nahifadhi, alafu nikatia nia kwamba wale ambao kwa nasoma ziwafikie maiti zangu.
Itafika. Na dalili zitakuja huko mbele. Hasa nani Umar ameuliza swali, mimi nimesoma Qur'ani kisha nikatiania thawabu ziwafikie amwati. Si ndio hivyo? Wale ambao wamefariki fulani fulani fulani, zitafika? Zitafika. Sawa. Dalili tusifanye haraka. Mlango si ni mrefu. Inshallah kuanzia wiki ijayo tutakuja kuingia kwenye masala hayo.
Swali langu nauliza swali, mfano umemwombea mabaya mtu mwingine, labda umemfanya kiroho na amelaniwa. Sasa katika upande wa Ramadhani unalaaniwa na mtu, sasa atapewa dhambi kama hakufunga kwa ule mwezi wa Ramadhani, au dhambi zitaenda kwa ule mwenye amemdhulumu?
Mursal yauliza asema mtu ankudhulumu ukamwapiza akashikwa na wazimu, ikafika Ramadhani sasa hakufunga yule mtu kwa sababu ana wazimu, madhambi atapata yeye au utapata wewe ambaye umemwapiza? Swali lako nilo Mursal, si umeuliza hivyo? Tangu lini mwenda wazimu akapata madhambi? Wewe hujasoma ile hadithi kwa Mwenyezi Mungu, rufia alqalamu an thalathin, kalamu ya madhambi imeondoshwa kwa watu watatu. Hujasoma hii hadithi? Mtoto mdogo hata yahtalima, si ndio? Na mwenda wazimu hata yufika, azundukane, si ndio? Wa anin naimi hata yastayqidha, aliyelala mpaka amke. Kwa hivyo yule mwenda wazimu hapati madhambi kwa sababu gani? Ana wazimu. Na wewe hupati madhambi kwa sababu wewe uliapiza tu, na uliapiza kwa sababu ankudhulumu, si ndio? Kwa hivyo hakuna madhambi kwa mtu, lakini si vizuri. Sio nini? Si vizuri. Si vizuri umuone mtu yuadhalilika, yuateseka kwa sababu eti wewe umemwapiza. Haitoi picha mzuri. Haya, maswali mawili tu ya mwisho tufunge darasa. Naam, Muhammad.
Na swali kwako katika kusoma, kuna mahali umesema katika hii nusu sahihi, kuna mahali umesema kuhusu maiti kumpelekea dua maiti je amfikia, alafu ukataja Na mashekhe wote na wanazuoni wote kama kitu kile kwamba kitu kile, hakuna mwanazuoni ambaye kwamba amekipinga, wote wamekubaliana.
Kweli.
Alafu ukasema wakaenda mpaka kufika ijtihadi. Je, kile nini ijtihadi wanakufanya nini?
Tulipozungumza katika masala ya ile riwaya kwamba mashekhe anna almashiyakhata, kuwa mashekhe wamekubaliana kuwa thawabu za dua Qur'ani humfikia maiti. Tumesema kwamba hawa tuliowazungumza hapa si wale mashekhe wadogo, kuna wale mashekhe wale mujtahidina, sawa, wawe ni mujtahid mutlaq, wawe ni mujtahid fil madhhab. Ijtihadi ni daraja katika fiqhi mtu hufikia, yani mtu husoma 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 akachambua mpaka akafika mahali akaitwa na yeye ni mujtahid. Sawa, mujtahid maana yake aweza akafutu masala kivyake yeye mwenyewe kupitia kwa dalili peke yake, akazisoma zile dalili kisha yeye mwenyewe akatoa fatwa kivyake kupitia kwa zile dalili bila ya kusema fulani amesema, fulani amesema. Atasema mimi katika masala haya nimeona ni hivi hivi hivi. Sawa. Sasa watu wanaofikia daraja hii wako sampuli mbili. Kuna almujtahidu almutlaq. Almujtahidu almutlaq ndio daraja ya juu zaidi. Hao ndio kina Alimamu Shafi'i, ndio kina Alimamu Ahmad ibn Hanbal, kina Alimamu Malik, kina Alimamu Layth, kina Alimamu Al-A'dham Abu Hanifa. Hawa katika fiqhi waitwa, na wengineo wafika takriban 12. Hawa katika fiqhi ndio wanaoitwa ni mujtahidin mutlaq, yani kiasi cha kwamba wao wameweza kutunga madhhabi yao. Antum mai ya shabab. Kisha kuna mwingine amekuja akasoma akasoma akabobea katika elimu, akabobea kisawa sawa, lakini katika kubobea mwenyewe amelazimiana na madhhabi mamoja, mwenyewe amelazimiana na madhhabi mamoja, na katika madhhabi yale aweza kufanya tarjihi, aweza kutilia nguvu, akasema kauli hii ina nguvu, hii haina nguvu. Huyu haitwi almujtahidu almutlaq, huyu huitwa almujtahidu fil madhhab. Sawa. Sasa wako wengi. Kwa mfano katika madhhabi yetu ya Shafiia tunaye kama Alimamu Nawawi ambaye tumemtaja. Alimamu Nawawi katika madhhabi ya Shafiia ni katika wale mujtahid fil madhhab. Sawa. Na wako wengine kina Alimamu Rafi'i, hawa ni mujtahid fil madhhab. Katika madhhabi ya Ahmad ibn Hanbali wako kina Ibn Taymiyyah, hawa ni mujtahid fil madhhabi. Sawa. Katika madhhab Ahmad ibn Hanbal wako kina Al-Imam Ibn Qudama. Tumefahamiana. Kwa hivyo katika kila madhahabi wako watu ambao waliyasoma yale madhahabi mpaka na madhahabi mengine pia wameyasoma mpaka wakafikia daraja katika yale madhahabi wanaofuata waweza wakatilia nguvu kauli, waweza wakaidhuufisha kauli. Muhammad, umenielewa? Kwa hivyo swali lako umeniuliza mujtahidina wako namna gani? Ni masala marefu, mimi kuuliza kwa ufupi tu, lakini kuna mujtahidu, almujtahidu almutlaq na kuna almujtahidu fi almadhhab, wallahu alam. Na ukisoma katika usuli utakwenda kuyaona kwa uzuri masala ya ijtihadi. Swali la mwisho Mahmud,
Tuseme, je, mtu ambaye anapenda kuoa sana na kuacha, je, hukumu yake?
mtu ambaye apenda sana kuoa na kuacha hukumu yake nini? Wamaanisha yupata thawabu, yupata madhambi au wamaanisha hivyo? Naam, si vizuri kuoa na kuacha, lakini kama kuna sababu si makosa kuoa na kuacha. Tumefahamiana? Si vizuri kuoa na kuacha, lakini ikibidi wakati mwingine kama unazo sababu zako, kwa mfano kila unayemuoa ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo. Maadamu kila unayemuoa ni matatizo, basi kuoa na kuacha si tatizo. Lakini kama unayemuoa ni mtu hana shida yoyote, hana dhiki zozote, alafu umemwacha, basi huwa si vizuri kuoa na kufanya nini na kuacha.
Atapata madhambi? Mimi sijaangalia masala hayo na sitaki nikwambie kitu ambacho sina hakika nacho kwamba atapata madhambi kwa kule kuoa sana na kuacha, lakini nitakachokwambia si vizuri. Na wametangulia mabwana wakubwa ambao walikuwa wakioa sana na kuacha. Kwa mfano kama Alimamu Al-Hasan, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimamu Al-Hasan alikuwa akioa sana na kuacha sana, na watu walikuwa wakifurahia kumwozesha mabinti zao watabaruku na mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa akioa sana na kuacha, mpaka Saidina Ali siku moja akasimama msikitini. Saidina Ali babake akasimama msikitini akawaambia, na watahadharisha kila mwenye binti asimuozeshe tena mtoto wangu Hasan kwa sababu yaoa sana na kuwaacha. Baba akasimama akazungumza Saidina Ali. Akasimama mzee mmoja katika kabila la Hamadhan, akasimama akasema, huo ni uamuzi wako, ama sisi Hamadhan, ama sisi Hamadhan. Akitaka aoe asubuhi aache jioni, akija siku ya pili tutamuozesha mwingine, jioni ampe talaka. Yani sisi tutamuozesha maadamu yataka kuoa, kwa sababu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasan, Alimamu Al-Hasan akafurahi, akasimama akasema, walau kuntu bawaban, walau kuntu bawaban liabwabi jannatin, lau mimi nitakuwa mlinzi katika ile milango ya peponi, la qultu lihamadhana udkhuluha bisalam, ningeliwaambia Hamadhani wote ingieni peponi tena kwa amani kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.